Kocha kutoka SWAT FC kutoka Itumbi, unaondoka na alama zako tatu ukiwa unajigamba kabisa. Unahisi ni sehemu gani ambayo uliweza kuwawini Saza na kuweza kuchukua alama tatu dakika za jioni sana?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa mchezo mzuri. Mchezo ulikuwa ni mgumu, wapinzani pia walikuwa vizuri, ila tunashukuru kwamba tumeweza kutoka na ushindi. Na kusema ukweli, kwa leo hatuna mengi ya kuongea, lakini baada ya game ile ya pili tutakuwa na vingi vya kuzungumza. Nadhani unatujua vizuri.
Naam, naona ulianza na mfumo wa single striker, lakini baada ya kipindi cha pili ukaja na mfumo wa double striker. Ni kitu gani ambacho uliona wamekuwini kwenye mfumo wa uzuiaji na wewe ukataka kuwawini kwenye mfumo wa ushambuliaji?
Tulichokuja kukiona kama benchi la ufundi ni kwamba mabeki walikuwa wako free sana kupandisha mipira juu, kwa wakawa wametuelemea sana, kwa hiyo ikabidi tuwaongezee mtu wa kuwa press zaidi, na nadhani taktiki yetu imeweza kuwini na imetupa goli.
Naam, ni timu nyingi zinatoka Itumbi, lakini timu nyingi zimekuwa zipati matokeo mazuri na SWAT imeweza kupata matokeo yaliyo mazuri leo. Una nini cha kuambia mashabiki ambao wanatokea Itumbi na wale wadau wa soka ambao wako Itumbi?
Ninachopenda kuambia ni kwamba waendelee kutusapoti kama tulivyoongea mara ya mwisho kwamba SWAT ni timu ambayo inabidi watu waiangalie kwa jicho la tofauti, na tumedhamiria kushiriki haya mashindano na tumedhamiria kushinda mpaka mwisho. Kwa hiyo tukutane kwenye mechi inayofuata, tutaendelea kushinda kila game iliyoko mbele yetu.
Alama tatu mkononi kwa aggregate ya goli moja ambalo sio kubwa sana. Ukiangalia unaiona hatua ya 16 bora ikiwa mikononi mwako?
Of course, hilo sina wasiwasi juu ya hilo.
Basi mimi natakia kila la heri.
Asante sana.